Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu wa ba'du. Tunaendelea na darasa letu la mafunzo ya swala. Siku ya jana biidhnillahi alkarim tulisimamia katika dua ya ufunguzi wa swala na takbira ya ihram, takbiratul ihram. Leo tutaanza hapo tuliposimama. Utasema Allahu Akbar, ambapo hapa jana tumeeleza na watu wakaleta mifano, alhamdulillah. Sasa leo tutaeleza tu kwa haraka haraka ili tuweze kuendelea sehemu inayofuata. Takbiratul ihram itaambatana na haya yafuatayo. Utakapoinua mikono, sawa sawa sawa, sehemu ya kuinua ni sehemu tatu. Kuna hadhwa almankibain, usawa wa mabega; hadhwa aludhunain, usawa wa masikio. Hizo ndio sehemu ambazo utainua mikono. Wakati wa kuinua unatakiwa madhumumatai alasabi'i mabsutatan, umevikusanya, sio kuachia hivi, watakiwa kuvikusanye vidole vyako hali ya kuvinyosha, sio umevikusanya alafu kavikunja kidogo eh? Allahu akbar au Allahu akbar. Hapana, yatakiwa ufanyaje? Madhumumatai lasabi mabsutatan, unavinyosha kwanza, unavikusanya pamoja, kisha unavinyosha, alafu unasema Allahu akbar. Katika neno la kutamka Allahu akbar unaweza ukatanguliza kimoja kifuatacho, ama ukaanza kusema Allahu akbar afu ndio ukafuatisha mikono, au unaanza ukaanza mikono alafu ukasema Allahu akbar, au ukasema Allahu akbar pamoja na mikono. Wakati gani? Wakati wa takbira ya ihram, kisha unaiweka mikono yako juu ya kifua. Na maeneo ya kuweka katika kifua au maeneo ya kuweka mikono yako baada ya takbira ya ihram ni sehemu tatu, lakini sisi tulichukua sehemu moja. Allahu akbar, si ndio? Kwa maana kifuani eh? Au Allahu akbar chini ya kitovu. Sasa sisi hatuko huko huko, nika kwenda kwenye madhehebu eh? Sisi hatuko huko sisi, ama madhehebu ya Kishafii tunaweka juu ya kifua, sawa. Allahu akbar nakuwa juu ya kifua, ambao ndo tumesema hiyo moja inatosheka, sawa sawa. Ukifanya hivi sawa, ukifanya vile sawa. Almuhimu tunataka ujue swala. Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Hiyo mikono tumesema ima ikaambatana na takbira ya ihram wakati wa kufunga swala, au ukaanza mikono kisha ikafata takbira, au vikaenda vyote kwa pamoja. Tunaendelea hapo hapo, tuko sawa. Kisha baada ya hapo kinachofuata utasema a'udhu billahi minashaitani rajim, kwa maana utasoma ataawudh. Baada ya kusoma hiyo, utakuja moja kwa moja kusoma suratu Al-Fatiha, kwa maana bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka mwisho wala dhalin, ambapo ukimaliza utasema amin, utasema amin. Na hii neno amin atasema maamuma, pia atasema yule imamu. Hivi ndivyo ambavyo tumefundishwa na ulamaa wetu wa Ahli Sunnati wal Jamaa. Wanapomaliza kusoma suratul Fatiha tunaambiwa tuseme amin. Sasa kuna baadhi ya watu wanataka kuigiza baadhi ya tabia za watu. Watu gani? Kuna baadhi ya watu hawaitiki amin, kama vile maibadhi Kiswali wao wasemi amin. Hapa sio sehemu yake ya kuja kuongelea hilo, lakini sisi tunatakiwa tuseme amin. Na hii neno amin si katika moja ya aya ya suratul Fatiha, bali ni sunna na sio aya. Baada ya kumaliza suratul Fatiha utasoma sura yoyote katika kitabu cha Allah, na hiyo sura unaweza ukasoma ndefu au ukasoma fupi, ma tayassara min alquran, utasoma sehemu katika Qur'an. Na inapendeza ukiwa unakuwa imamu kwa watu uchunge haki, ambapo kwamba tutakuja kueleza baadaye. Kuna kisomo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya, kisomo cha alfajiri, kuna kisomo cha adhuhuri, kisomo cha alasir, kisomo cha magharib, kisomo cha isha. Kwa kila swala inakuwa na kisomo chake. Baada ya suratul Fatiha usome sura gani? Tutakuja kueleza insha Allahu taala. Sio adhuhuri utusomee kisomo cha alfajiri, na sio kisomo cha alfajiri utusomee kisomo cha alasiri. Yatakikana kila kitu ukiweke katika sehemu yake. Tutakuja kueleza insha Allahu taala kwa dalili kwamba Mtume kwa dalili zilizokuja alfajiri alikuwa akisoma sura zipi, adhuhuri alikuwa akisoma sura zipi, alasiri, magharib na isha. Insha Allahu taala tutakuja kueleza tupate mafunzo. Kisha baada ya kusoma suratul Fatiha na ukasoma sura yoyote katika Qur'an, na hapa mashehe, unapoambiwa kitu katika Qur'an unaweza ukasoma aya hii, aya moja ambayo aya ikawa inaleta maana Sawa, basi ukatosheka. Lakini haifai kusoma sura moja ukaanza mfano raka ya kwanza inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba, alafu ukamaliza ukarukuu, kisha ukaja raka ya pili ukaanza amma yatasaalun, haifai. Sawa, simenielewa hapo? Tumeelewana shekhe? Aiwa. Ama kukianza raka ya kwanza kwa kuanza mwanzo wa sura, alafu ukasimama ukarukuu, ukaendelea raka ya pili ukaendelea uliposimama, hiyo inafaa. Ama kuanza chini mwisho wa sura alafu kwenda huko, hiyo haifai. Sawa? Sasa tutakapokuwa tumeingia kwenye rukuu, kuna maneno ambayo yatakikana wewe musali, wewe mwenye kusali uweze kuyatamka. Adhkari zipo nyingi, lakini tutaanza na adhkari moja. Subhana rabbiyal azimi, mara tatu. Katika vitabu vya fiqh wamesema pale mara tatu. Sawa, hiyo ndio adhkari utakayosoma ukiwa katika wakati wa rukuu. Sawa mashekhe? Tayib, starehe. Sasa hapo unakuwa umerukuu. Hayo maneno utayasema wakati umefanyaje? Umerukuu. Rukuu ina hali yake katika mafundisho ya dini yetu ya Uislamu au katika sheria yetu wakati tunaswali, kwa sababu hili ni darasa la mafundisho ya swala. Tutaomba mtu aje sasa atuoneshe rukuu, lakini wakati huo unaporukuu kuna hali tano zinajitokeza katika rukuu. Sheikh Uthaymeen alipokuwa akieleza alhay'atu alfi'liyatu lirruku'i, hali ya kivitendo kwa anayerukuu, yamuddu dhahrahu wa yahsiruhu fala yuqawisuhu, anyoshe mgongo wake asiupinde kawa kama nini, kama upinde. Hali ya pili inafuata, yaj'alu ra'sahu hiyala dhahrihi, ajalie kichwa chake kiwe sawa na mgongo wake. La yunziluhu wala yarfa'uhu, asiinue kichwa chake wala asikishushe sana kichwa chake, bali yakunu dhahru mustawiyan ala rasi, bali mgongo wake uwe sawa pamoja na kichwa chake. Kwa unakuwa katika hali ya usawa. Hiyo ni hali ya ngapi tumesema? Hali ya pili. Hali ya tatu, yujafi adudaihi an jambaihi, Aachanishe, aweke mbali misuli ya mikono yake kutokana na mbavu zake. Sawa. Haya, mkono tayari kaa, Sheikh. Jazakallahu khair. Mkono si mnaona mikono isiwe akarukuu akawa amejibana. Sawa, anatakiwa afanyaje? Ndio ile ulisema Anaitakiwa humu aache hivi kidogo Hiyo hali ya ngapi? Ya tatu. Hali ya nne, yadau kaffaihi ala rukubataihi, aweke viganja vyake vya mikono miwili juu ya magoti yake mawili. Hali ya nini? Mufarrajatail asabi, hali ya kuvi achanisha. Alafu kalqabidhi alaihima, awe anafanya kama anavikamata, anakamata magoti yake mawili, ala rukubatain, anakamata magoti yake mawili. Shekhe, haya inuka ugeuke huku tuoneshe hiyo ili akuone vizuri. Haya, tayib, tunaendelea. Hali ya tano, yakunu wad'u rijlain ka hali alqiyam, iwe miguu yake miwili aiweke kama alivyokuwa hali ya kusimama, anatoa takbiratul ihram. Miguu inaonekana, miguu inaelekea, inuka, inama kidogo hiyo. Iwe miguu yake inaelekea kibla katika hali kama ilivyokuwa hali ya kisimamo. Sawa? Tayib, jazakallahu khair, barakallahu fikum. Wakati huo anasema subhana rabbiyal azim mara tatu au kuendelea. Katika rukuu atakiwa umwadhimishe sana Allah. Zipo nyiradi zingine, lakini tutatosheka na hiyo kwanza. Baada ya kutoka hapo atasemaje? Samia Allahu liman hamidahu, Samia Allahu liman hamidahu. Sasa hapa anakuwa anatoka kwenye rukuu ndio anarudi kwenye itidali, kusimama.